Mtazamaji popote pale ulipo, nakukaribisha kwenye Nipashe Wikendi leo ikiwa ni Jumamosi tarehe 13 mwezi wa Disemba mwaka 2025. Zimesalia siku 12 hivi kabla ya sherehe za Krismasi ama siku ya Krismasi kusherehekea ulimwengu mzima. Mimi hapa naitwa Nimrod Taabu na washikia zamu wenzangu Rashid Abdalla na Lulu Hassan. Lakini kama ilivyo ada, wikendi siku ya Jumamosi tunakuwa na sehemu ya mawaidha na Bi Msafwari. Sasa leo kuna swali tunauliza hapa. Mada yetu itakuwa ni hii: ni sawa kwa wanawake walio na kazi kutochangia chochote kifedha kwenye ndoa? Je, ni sawa kwa wanawake walio na kazi kutochangia chochote kifedha kwenye ndoa? Haya, nangoja maswali yenu, lakini mengi zaidi tutazungumza hapo baadaye kwenye sehemu ya mawaidha na Bi Msafwari. Lakini kwa sasa tunaangazia taarifa tulizozipa kipaumbele.
We have lost our brother Cyrus, Honorable Cyrus Jirongo, through a tragic road accident.
Aliingia kwa mafuta kwa barabara na akaona upande yake gari zimeweka jamu, akaamua kukuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye.
Tanzia na majonzi, familia na marafiki waomboleza kifo cha mbunge wa zamani Cyrus Jirongo aliyefariki kwenye ajali ya barabarani.
Kama ako mzuri kwa social sciences, sasa tutawapatia nafasi ingine kutoka wiki ujao ili waweze kurevise their choices.
Wanafunzi kupata nafasi ya kubadili shule watakazoteuliwa kujiunga nazo. Uteuzi ukipangiwa kufanyika Jumatatu.
Vile walisikia kitu inakonga hapo ndani kwa sela, alikuwa peke yake, wakafungua mlango wakapata amejifunga.
Familia ya jamaa aliyefariki muda mfupi baada ya kuzuiliwa katika seli ya polisi Kawangware yataka ukweli kuhusu kifo chake.
Yangu imefunguliwa, lakini sitoki hapa kabla sijajua kama wameifungua rasmi. So sitoki hapa.
Na mamia ya wafanyi biashara wavamia kampuni ya kutoa mikopo ya simu wakilalamikia kufungwa kwa simu zao kiharamu. Anayenisaidia kwenye matangazo hayo ni Wilson Chuka, anatumia lugha ya ishara. Mtazamaji, karibu tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Kifo cha mbunge wa zamani wa Lugari Cyrus Jirongo kimepokelewa kwa mshtuko na huzuni kubwa, huku familia, marafiki na hata viongozi mbalimbali wakimiminika katika makafani ya Lee hapa Nairobi kupokea mwili wake na baadaye kuungana na familia nyumbani kwake kwa maombolezo. Katika makazi yake eneo la Gigiri yamesheheni shughuli tele huku mipango ya mazishi ikianza. Jirongo aliaga dunia saa 9 alfajiri baada ya gari lake kugongana ana kwa ana na basi katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Saa 3:55 asubuhi ya Jumamosi, mwili wa aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo uliwasili katika makafani ya Lee saa chache tu baada ya kufariki kufuatia ajali mbaya ya barabarani. Familia na viongozi mbalimbali wakikusanyika kuupokea mwili wake. Mazingira ya maombolezo yalidhihirika wazi katika nyuso za waombolezaji.
We have lost our brother Cyrus, Honorable Cyrus Jirongo, through a tragic road accident that happened somewhere in Naivasha. He was driving back to Nairobi.
Marafiki na washirika wa kisiasa wa marehemu walieleza masikitiko yao wakimkumbuka Jirongo kama kiongozi aliyeguza maisha ya wengi kwa ukarimu na mtu mchangamfu.
Cyrus was generous. Today, the number of calls I got from people who know him were so many. You know, there are deaths that are never expected because he was a young man. He had a lot of ambitions. Cyrus could give out everything that he had. Cyrus lent money to many people who never paid him back.
Tumepigwa na butwa kufuatia kifo cha ndugu yetu, cha mmoja wetu.
Nyumbani kwake katika mtaa wa Gigiri, jamaa na viongozi wengine wanaendelea kuwasili kuifariji familia huku mashauriano kuhusu mipango ya mazishi yakianza.
This is a very difficult moment for us because we have lost our backbone. This is a Luhya leader. This is a beacon of our hope. This is a gentleman who has been with us And has been touching us, all of us.
Jirongo aliaga dunia saa 9 alfajiri kufuatia ajali ya barabarani katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Polisi wanasema marehemu alikuwa peke yake ndani ya gari na alikuwa akisafiri kurejea Nairobi wakati wa ajali hiyo.
Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station, na mimi ninatoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa haku give way.
Kulingana na polisi na dereva wa basi lililohusika, gari la Jirongo lilitoka kwenye mkondo wake na kugongana ana kwa ana na basi la Climax Coach lililokuwa likitoka Nairobi kuelekea Busia.
Akaamua kukuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye. Wakati nilijaribu kuokoa yeye, nikasikia gari yangu inaweza enda chini. Sasa mimi nikanyakanyaga, akakuja kama ameniingia.
Kifo cha ghafla cha aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo kimebadilisha makazi yake ya Gigiri ambayo kwa kawaida ni tulivu kuwa na shughuli chungu nzima, huku familia, marafiki na viongozi wa kisiasa wakikusanyika kuanza maandalizi ya mazishi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Wakazi na viongozi wa eneo la Magharibi hususan kutoka kaunti za Vihiga na Trans Nzoia wameomboleza kifo cha mwanasiasa Cyrus Jirongo, wakimtaja kama mtu aliyetoa mchango mkubwa katika maendeleo ya eneo hilo na aliyekuwa mkarimu kwa watu wote. Nyumbani kwake katika kaunti ya Vihiga, waliotangamana naye wamemtaja kama kiongozi ambaye hatakuwa rahisi kurithiwa kutokana na kujitolea kwake kwa maendeleo ya ukanda wa Magharibi. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Majonzi na vilio vimetanda katika kijiji cha Shamakhokho, kaunti ya Vihiga, nyumbani alikozaliwa marehemu mwanasiasa tajika Cyrus Shakhalaga kwa Jirongo aliyefariki usiku wa kuamkia Jumamosi katika eneo la Karai kwenye barabara ya Nakuru Nairobi. Ndugu jamaa na marafiki wameelezea masikitiko yao kufuatia kifo chake ambacho hawakukitarajia, wakimtaja kama muhimili wa familia na jamii pamoja na mchango wake mkubwa katika kuunganisha eneo la Magharibi.
It's a shock actually to the family. We didn't expect this to happen right now because it's a festive season. We expected that we'll be together as a family because tunakwanga pia na family gatherings. He's been a leader not just to the country but also to the family.
Ni baba yetu, kila kitu huwa ni Cyrus. Tumehuzunika sana. Huu ni mti mkubwa sana umeanguka. Tunaomba tu maombi kama familia na Kenya nchi mzima.
Majirani wamemtaja marehemu kama mtu ambaye hakubagua yeyote na aliyetaka tayari kusaidia kila aliyemhitaji, wakielezea jinsi watakavyomkosa.
I'm so saddened with my father's death. Ametufanyia mambo mengi kama familia, hata hatujui tutaanzia wapi.
Nimemjua kuanzia nikiwa mdogo kama mtu wa watu, mtu ambaye ako karibu na watu.
Viongozi mbalimbali wamezuru boma la marehemu Cyrus Jirongo katika kaunti ya Trans Nzoia kumwomboleza na familia, wakimtaja kama kiongozi mwenye moyo wa ukarimu na kuelezea masikitiko yao, wakisema hawakutarajia kifo chake.
Tumeshtuka sana na kifo cha ghafla cha rafiki yetu ambaye tulimpenda sana na alikuwa mtu mkarimu sana. Kila mtu aliyemjua Jirongo anajua kama kuna mtu alikuwa mkarimu dunia hii alikuwa ni Cyrus Jirongo.
Wakikumbuka siku za ujana wake, viongozi wameelezea ukaribu wake na eneo la Magharibi hadi kufahamika katika noti ya shilingi 500.
Hapo mbeleni hatukuwa na shilingi 500 katika taifa letu. Lakini wakati hizi pesa zilikuja early 90s, wengi walijua hiyo pesa ilikuwa ya Jirongo. Ilikuwa ukipigwa 500 umepigwa Jirongo.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen.
Na kumbukizi ya Cyrus Jirongo inaashiria mwanasiasa aliyetamba kwa urefu wa maisha yake katika ulingo wa siasa, lakini pia kama mfanyabiashara tajika mwenye utajiri mkubwa na kusifiwa na wandani wake kama mtu mkarimu aliyekosa mipaka. Melita Oletengesa anaangazia maisha ya Cyrus Jirongo, panda shuka na hata kumbukizi ya YK92.
Cyrus Shakhalaga kwa Jirongo alikwea ngazi za uongozi na siasa za nchi mwaka 1992 kuwa kiongozi wa vijana katika chama cha KANU almaarufu YK92, kitengo cha kutafuta ushawishi mkubwa kutoka kwa vijana kumpigia debe rais wa pili Daniel Toroitich Arap Moi.
He was looking for able men, young people and girls, young men and girls who would campaign for the late President Moi at that time. I happened to be one of them whose father was not even known.
Pamoja na vijana wenzake wakati huo, Sam Nyamweya, Patrick Musumba, Gerald Bomet, Mika Kigen na William Ruto walikuwa na jukumu la kumtafutia ushindi Moi katika uchaguzi wa mwaka 1992. Katika uchaguzi wa 1992. Na katika harakati hiyo ya siasa, Jirongo akawa na hazina ya fedha za kampeni japo katika gari lake.
Cyrus is the one who brought in the element of people understanding that politics is also business.
And he said, look, I have some support that I'm going to give you. And he gave me 500,000 shillings. I have a feeling that Wafula Obuka got more.
Noti za shilingi 500 iliyozinduliwa wakati huo na Benki Kuu ya Kitaifa ilifahamika kama Jirongo. Hii ni kwa sababu Jirongo alikuwa bwenyenye aliyetoa pesa hizo kwa wanasiasa na Wakenya wakati wa kampeni.
Campaign money. It was a machinery for Moi's re-election. It was so difficult for Moi to win an election without using money. So they printed the 500 shilling note, and the first person to circulate that money in Kenya was Cyrus Jirongo.
Kupitia vuguvugu hilo, Moi alishinda uchaguzi wa mwaka 1992 na pia 97. Hata hivyo, Jirongo alijiuzulu kutoka chama cha KANU mwaka 2003 baada ya kushindwa uchaguzi wa eneo bunge la Lugari na Daktari Enoch Kibunguchy.
I'm aware they did form a UDM together with the president and Kirwa. They formed the UDM as a party. And Ruto left it when he joined President Moi.
Ukuruba wake na Rais William Ruto ulififia na ubabe wa kisiasa baina ya marafiki wa zamani kuonekana kuchacha, tofauti zao zikionekana hadharani.
Brother William Ruto, twende kazi, kotini tukutane. I'm not bothered.
Kasirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye alikuwa mtu yangu ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka.
Wandani wake wanasema ni tofauti iliyotokana na safari yao ya kisiasa, lakini wanadai ilisuluhishwa kabla ya kifo chake.
And we still consider him chairman up to now. So even the current president has no problem. He knows this is his chairman.
Jirongo has confessed to me when we are having our uji in the evening that, oh, yesterday the boss called me and I was with him. We discussed ABCD.
Amesifiwa kwa kuwa mkarimu kwa wote, akidaiwa kutoa pesa mara nyingi na kusalia bila chochote.
When you tell him his problem, he gives a million bob. Then he forgets he has given you a million bob. When he gets high, he says, any other problem? Say, I still have a problem. He give you another money.
Melita Oletenges, Runinga Citizen.
Mwenyezi Mungu aiweke pema roho yake na tunaomboleza na familia yake. Kwingineko ni kwamba Wizara ya Elimu imewataka wazazi kutokuwa na wasiwasi kuhusu uteuzi wa wanafunzi katika shule za sekondari ya juu, ikisema kuwa wanafunzi watapewa fursa ya kubadilisha shule na masomo yale waliochagua. Katibu katika Wizara ya Elimu Profesa Julius Bitok amesema kuwa maandalizi yote ya gredi ya 10 yamekamilika na walimu zaidi wanaendelea kupata mafunzo kuhusu mfumo wa CBE. Bitok amewataka wazazi kutafuta maelezo shuleni iwapo hawajaelewa mfumo mpya wa alama walizopata watoto wao. Emily Chebet anaarifu.
Wanafunzi milioni 1.13 wanaosubiri kujiunga na sekondari ya juu wakiwa bado wanatafakari alama walizopata kwenye tathmini ya gredi ya 9. Mbivu na mbichi kuhusu shule watakazokwenda itabainika kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Katibu wa Elimu Profesa Julius Bitok akiwaondolea kiwewe wanafunzi na wazazi.
Sasa tutawapatia nafasi ingine kutoka wiki ujao ili waweze kurevise their choices. Kama ulikuwa umechagua STEM na results zimelalia social science, utapewa nafasi ili uweze kuchagua mahali ambapo penye unataka kwenda.
Bitok akisema kuwa matokeo ya mtihani na mkondo wa taaluma walizochagua wanafunzi zitatumika kubaini shule watakazoteuliwa kujiunga nazo.
Those clusters are a guideline to help your child and to help you to understand which pathway a child is going to pursue. As I said, we are expecting 100% transition. We are expecting All our 1.13 students to go to senior school. What the results are doing are just assisting you to know which area your child is strong.
Haya ni huku wadau wa elimu wakiitaka Wizara ya Elimu kuwapa nafasi wanafunzi kubadili masomo waliochagua. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Gravity CBC Resource Center akitoa mfano kuwa baadhi walichagua masomo wakati ambapo somo la hisabati halikuwa la lazima kama ilivyo sasa.
The core mathematics, which is suggested that it all the you know the STEM, you know, people doing STEM should choose core mathematics. It means that they will have 6 learning areas. It's because the core mathematics will replace the essential mathematics. So those learners will have to choose an extra learning area to make it up to 7.
Wazazi wakitakiwa kuchukua muda kuelewa matokeo ili kuwasaidia wana wao kuchagua taaluma watakazosomea.
One of the things I would also want to advise parents is still there's an opportunity for you, for the parents to expose the learners to also different opportunities. 120 combinations out of the 244 in STEM are in technical studies. But it's a concern that a lot of learners have not chosen the technical studies.
Wizara ya Elimu imesema kuwa wanafunzi wote watapata nafasi katika shule za sekondari ya juu. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Tunaenda mapumzikoni kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde na taarifa zaidi. Karibu tena. Utata unazingira kifo cha kutatanisha cha mwanamume mmoja katika seli za polisi katika kituo cha polisi cha Kawangware. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 23 na ambaye alikuwa mwendeshaji wa bodaboda alifariki muda mfupi tu baada ya kukamatwa. Polisi wanadai kuwa alijinyonga kwa kutumia tisheti aliyokuwa amevalia. Ode Francis anaarifu zaidi.
Alhamisi tarehe 11 Disemba usiku, Jack Leon Matoke, kijana wa miaka 23, alipoingizwa katika kituo cha polisi cha Kawangware, Nairobi, kufikia saa 5 kasoro dakika 10 usiku, mwili wake ulikuwa baridi katika makafani ya City.
Nilipata habari Jack ameshikwa, akakwambia Jack aliingia kwa seli hapo saa 1. Kwa hiyo kwa sekendi tu kidogo, kwa nawa alikuwa amekuacha. Walipata kama amerarua, ametoa t-shirt yake amejifunga. Vile walisikia kitu inakonga hapo ndani kwa seli, alikuwa peke yake, wakafungua mlango wakapata amejifunga.
Polisi wanasema Jack alijinyonga kwa kutumia fulana akiwa ndani ya seli na kuwa walimkimbiza katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, lakini akafariki njiani.
Kupata mwili wa Jack tukapata ya kwamba kuna alama kwa shingo, aidha ilichorwa venye mtu wale watu wa tattoo wanachoranga vitu. Namba 2, manguo zote zile ambapo mtu wa rider wa pikipiki huvaa kwa mwili zote ziko kwa mwili wake. Nikajiuliza ile kifaa ambacho alijinyonga nacho sijaiona.
The story of Jack does not make sense. They claim that he hanged himself using a t-shirt. But according to the family, he has all his clothes on. So there is no missing t-shirt from him. Where is the alleged t-shirt that he used to strangle himself? It is no more. I mean, it is not there. It has not been availed to anyone. How were they moving around with him for 2-3 hours until he died?
Jack amemwacha binti wa miaka 2. Familia yake inataka uchunguzi huru na upasuaji wa maiti ili kubaini chanzo cha kifo chake.
Na yenye nataka afadhali haki tujue ukweli ni nini ilifanya akakufa.
This is another death in custody. There are too many deaths in custody happening in Kenya. The last few months we have kept receiving reports of deaths in custody every other week.
Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Ndiyo kizaazaa kilichokuwepo katika jumba moja la kibiashara jijini Nairobi. Wafanyabiashara waliokuwa na mori wakifika kwenye afisi za kampuni hii inayomiliki biashara ya simu za kulipa mdogo mdogo wakidai majibu. Wafanyabiashara wakidai kuwa simu zao zimekwama kwa zaidi ya saa 10 licha ya wao kulipia kila siku.
Mimi simu yangu wanafunganga at exactly saa 3:49 usiku. Ikijaribu tu ipite na 50 na 50 minutes, ifike na 50 wanafunga. Lakini wakati wa kuzima hawachelewi. Hiyo ni kumaanisha wana ukora.
Simu yangu nililipa kuanzia jana ili tuone vile tunaweza sherekea madaraka, tu review online vitu inafanyika. Nikajaribu kulipa almost mara tano, nang'ang'ana kulipa, inanionyesha balance yangu, nang'ang'ana kulipa na message watumi.
Wafanyabiashara hao wanadai kulipa kati ya shilingi 90 na 120 kila siku, waliokamilisha malipo wakitatizika kutumia simu hizo.
Nimelipia 1 year 36,000 na simu yangu sijadaiwa. Nimelipia kila kitu, imezimwa tangu jana. Napigiwa simu na customers wanadhani like ni kama nimefanya kufunga simu, sitaki kuchukua simu zao. Yani hakuna kitu yenye tuna access kwa simu zetu.
We want this phone open, or else they take their gadgets, they give us back the amount we have paid ever since.
Akizungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu, mwenyekiti wa kampuni ya Onfon amesema hali hiyo imesababishwa na changamoto ya mitambo. Kamanda wa polisi wa Central Philip Nyakombo akisema uchunguzi kuhusiana na visa vilivyoripotiwa unaendelea.
A lot of noise and disorder and also concern from the customers. So we tried and restored order. They were able to queue so that they can be served. Now the management here, which is a service center, told us that their system had failed.
Maria Nyambura, runinga ya Citizen.
Familia ya Mkenya mmoja aliyeuawa kwenye mapigano nchini Urusi sasa inalilia serikali kuisaidia kurejesha mwili wake humu nchini. Familia hiyo inadai kuwa Martin Macharia Mburu alikwenda Urusi kufanya kazi ya udereva ila akajipata vitani. Wizara ya masuala ya kigeni nchini inasema haina habari zozote kuhusu kifo chake. Ode Francis anasimulia dhiki ya familia ya Mburu.
Nyumbani kwa Martin Macharia Mburu, maombolezo yanaendelea japo familia yake haifahamu mwili wake utarudi vipi humu nchini baada ya kuuawa katika vita vya Ukraine na Urusi.
Yeye alikuwa ameniambia naenda kazi ya udereva.
Aliniambia naenda Saudi Arabia. Siko najua akataenda kwe Russia, ingie Russia Army.
Tarehe 21 Oktoba mwaka huu, Martin alisafiri hadi Urusi kupitia Sharjah na hatimaye kuwasili katika uwanja wa ndege wa Moscow kesho yake.
Alinipigia simu akaniambia, my dear, ile kazi tumeambiliwa sio yenye tumepewa. I think walinyang'anywa simu sasa hapo. After 2 weeks akanipigia, akaandika message tena akaniambia nijaribu venye wanaweza rudi.
Mwezi mmoja baadaye, mkewe alipata habari kuhusu kifo chake.
Hata huyo mmoja mkubwa ndio tulikuwa naye akiniambia, mamu, uelewi venye kunaenda, usikii baba amechutiwa. Mimi naomba Musalia Mudavadi unisikie, President Ruto unisikie. Mimi ni mnyonge, hata siwezi jua nitaweza kukufikia aje. Naomba tu unisaidie, bwanangu akuje tu nimzike, hivyo tu ndio naweza mwambia.
Wizara ya usalama wa kigeni ikiwapa taarifa za kuwakata maini.
Ambiwa tupeleke documents zake zote, but walikuwa wanasema ati hawajasikia mtu amekufa deceased. Ati sasa na wakasema ati wamefunga njia za kuenda Russia from kutoka August. Sasa kutoka hapo sasa tukaambiwa tugoje response ya wiki 2.
Ni katika boma lake Martin Macharia Mburu alitoka na kuelekea nchi ya Urusi kwa kuahidiwa kazi, na yeye akaahidi familia yake ya watoto wane pamoja na mke kwamba wataishi maisha mazuri. Mwezi mmoja baadaye, ripoti zinawafikia kwamba Martin Macharia hayupo tena. Urusi amepigwa risasi na kufariki. Serikali nayo ikisalia kimya isitoe majina ya wahusika wakuu. Ode Francis, runinga ya Citizen, Nairobi.
Karibu tena. Makocha 90 kutoka Machakos, Mavoko na Yatta wamepata mafunzo kutoka kwa shirikisho la kandanda FKF tawi la Machakos. Akizungumza baada ya kuongoza mafunzo hayo katika shule ya msingi ya Matuu Memorial, mwenyekiti wa FKF kaunti hiyo Nur Abdi aliwataka viongozi kukumbatia michezo kwa wanarika, huku akisifia ongezeko la kinadada ambao walijitokeza kwenye mafunzo hayo ya makocha.
Aim ya kuleta courses kama hii through the federation ni one, ni kuempower knowledge kwa team zetu za grassroots na kwa volunteer wa coaches ambaye kwamba wako kwa kiwanja na wanasaidia vijana wetu kwa ground.
Tunaomba watu wa Yatta na sub county zile zingine, wakati tunapata chance ya kupata trainings, tujitokeze kwa wingi ndio tuweze kugrow mpira kwa Machakos County.
I would also encourage my fellow ladies out there, you can consider yourself as a coach, because in our country we do not have so many female coaches, and it will be a pleasure to have you guys on board.